Wakili na mkurugenzi wa wahusika Bradil Ouna alipofanya upelelezi aligundua mradi huo ulizingatia masharti na mwongozo wa Benki ya Dunia sawa na taratibu za sheria za Kenya.
Leo tumekuja hapa Kongowea kuhusu huu mradi wa kujenga vyoo ambao umekuwa sponsored na World Bank na unatimizwa kupitia Mombasa Water and Sanitation Board. Kulikuwa na lawama kuwa hii shamba imegrabiwa, lakini uchunguzi wetu umeonyesha kwamba shamba haijagrabiwa. Hii ni project ya kusaidia umma, ya kusaidia watu wa sokoni na watu wa Bombolulu waweze kujitumia.
Ouna aliongeza kuwa kamati ya kushughulikia malalamishi yoyote ilibuniwa kuchukua hatua ikiwa kutazuka tatizo.
So what we are asking the people is to be peaceful, that the project is going to help us. It's being funded by World Bank and all the necessary precaution has been taken. There has been community participation and it is going on well. So we thank the government for this project because the people of the market and the Bombolulu community are going to be helped by the project.
Mkurugenzi wa shirika la Hamken Christine Lukose aliwahimiza wakazi wa eneo hilo waunge mkono mradi unaoendelezwa katika soko hilo.
Sanitation na usafi wa mitaa yetu na mazingira yetu itakuwa imeweza kuimarika kwa kiasi fulani, manake serikali wakiwa wameshirikiana na World Bank kama vile tunavyoona wameweza kutufikiria na pia kuweza kuhamasisha jamii ya kwamba kama mashirika ya kijamii ya utetezi wa haki za kibinadamu ni kwamba tuko macho na pia tunawaomba waweze kuwa cooperative katika huu mradi.
Kwingineko huko Mombasa, serikali ya kaunti inaweka mikakati ya kuhakikisha uzoaji wa taka katika jiji la Mombasa unashughulikiwa.
Taka hizi tutakwenda kuondoa, na nimeshamwambia governor, mimi nitachukua jukumu hilo. Mimi binafsi kama deputy wake nitakwenda kusimamia na kuhakikisha kwamba taka hizi zimeondolewa katika hizi sehemu.
We have to have a long term solution, na ndio tumesema ya kuwa katika siku 100 katika ofisi tutatoa expression of interest.
Gavana mteule Abdulswamad Sharif alizungumza hayo alipotembelea eneo la utupaji taka la Mwakirunge kujionea hali halisi, akisema kuwa mipango iko tayari kunadhifisha jiji la Mombasa kama njia moja ya kuweka mazingira bora.
Kwa upande wa the vehicles that have broken down, na wamekubali kutuletea bulldozers hapa kuweza kuanza kusukuma zile taka, iwe kuna proper layout hapa. Taka zitakuwa zinachukuliwa kutoka mitaani, haina haja watu kumwaga taka katika mabarabara.
Halmashauri ya usimamizi wa viwanja vya ndege na wakazi wa Mwakirunge wamefika mahakamani wakitaka eneo hilo la kutupa taka liondolewe. Caro Christopher, Undugu TV.